Ke, mme wangu. Huyo ni nani tena umekuja naye nyumbani sasa hivi jamani? Eh?
Mke wangu, kama ulivyoniambia, huyu ni binti wa kazi. Mke wangu, huyu ni binti wa kazi, maana ulikuwa unahangaika sana muda mrefu kutafuta binti. Nimekutana naye hapa, amesema anataka kazi, nikaona acha nije naye.
Shikamo mama. We baba, una wazimu eh? Unaugua kichaa? Kweli mme wangu, huyu binti kweli ni binti wa kazi unavyomuona huyu. Huyu si shangingi kabisa huyu. Eh? Binti wa kazi amevaa hivyo kweli? Eh? Yaani binti wa kazi kavaa hicho kitopu, sio wanaita crop top. Yaani jamani, tumbo lote liko nje. Wewe. He. Sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi. Atoke humu ndani kwangu sasa hivi. Sina haja ya binti kama huyu.
Mke wangu, acha jazba. Sasa hivi kutafuta mabinti wa kazi imekuwa ngumu sana. Huyu nimembahatisha tu. Na wewe unalalamika kila siku unaumwa, mgongo unakuuma, huwezi kufanya kazi. Unafikiri mimi nitafanyeje? Nitakuwa nashinda kila siku njaa au niwe mke mwingine mke wangu? Kama unaniruhusu niongeze mke mwingine ni sawa. Niambie, nijibu hapa hapa.
Mke mwingine? Mke mwingine hiyo vipi? He. Ah. Huyo binti sawa, aanze kazi, ila hayo mavazi sijapenda kabisa, yani sitaki avae ndani kwangu. Umesikia binti? Yaani marufuku. Kesho nitaenda mnadani nikakutafutia nguo za kuvaa humu ndani, sio hizo unazovaa. Kama unataka kazi hapa, inabidi ujue kubadilika. Sitaki mabinti wanaovaa mimi hivi nyumbani kwangu. Sawa mama, nimekuelewa. Pia asante kwa kunipa kazi. Nitabadilika mama, ni maisha tu. Eh? Nitabadilika, naahidi nitabadilika, nina shida kule hii kazi. Mfanye huko. Twende na mabegi yako nikakuonyesha utakapolala. Afu kingine, sasa hivi hapa hatujala mchana. Upike kabisa cha mchana moja kwa moja jikoni. Ukimaliza kuna kufua, ukimaliza kuna kuosha vyombo, ukimaliza kuna kuosha ukuta huko nje. Umesikia? Ala.
Mke wangu, tafadhali muongeleshe huyu binti vizuri. Akija akiondoka tena, hakutakuwa na excuse. Maana mabinti wamekuwa sana ni ngumu. Bora ni wewe tu mke mwingine ambaye anaweza kunisaidia kazi humu ndani. Kwa hiyo kuwa makini sana na kauli zako. Umesikia?
We naye umekaa tu kunitishia kuoa kuoa. Oa babu. Kaoa babangu mzazi, isipokuwa inashindikana nini we kuoa? Oa. He? Na we twende. Msura nitumbulia mimacho hiyo. Nyanyuka hapo nifuate. Umeona hapa? Hapa ndo utakuwa unalala. Umeona chumba changu kilivyokuwa kisafi? Embu angalia vizuri. Binti, geuka vizuri angalie. Chumba umekikuta kisafi. Tafadhali. Naomba chumba changu ni kikute kisafi kila siku hivi hivi. Kingine, kuamka hapa kwangu saa 10 usiku. Alfajiri sijui. Amka mapema, fanya kazi zako. Umesikia? Sawa mama. Kingine, utafungua kwenye kabati hapo kuna kanga. Utachukua hapo kanga uvae. Sitaki kuona unavyovaa hivyo. Umesikia? Aya, harakisha sasa ukapike. Chukua kanga uje jikoni nikuonyeshe mazingira ya jiko. Du? Hii nyumba nitakaa kweli? Mama yenyewe anaonekana nuksi kiasi hichi. Mama ni ana kisirani. Jamani. Hapa inabidi nijipange. Na nilivyochoka leo, kazi kuanza leo leo. Jamani. Shida hizi. Haya bwana, ngoja mimi niende jikoni.
Ah, binti. Se? Kunanukia kweli kweli. Ah, inaonekana chakula cha leo kitamu sana. Hongera binti.
Hapana bosi, ni kawaida tu, cha kawaida sana.
Chakula kitachukua muda gani binti? Maana nina njaa kweli kweli. Bado sana. Nimesikia harufu imenitoa chumbani hadi nimeingia huku.
Bado kidogo bosi, mtakula sasa hivi, msijali, namalizia tu. Kikiwa tayari nitakuita, nitawaita bosi.
Shukrani, nasubiria.
We binti. Ehe, nimemwona mume wangu ametoka jikoni sasa hivi. Amekuja kufanya nini? Eh? Amekuja kufanya nini jikoni na kuuliza? Unanitumbulia mimacho. Mama, samahani. Baba alikuja tu jikoni mara moja kuulizia kama chakula ni tayari. Nikamjibu ndo namalizia. Ametoka sasa hivi mama. Wewe kuwa makini. Nadhani unajua mume wa mtu anavyouma. Jichanganye. Kuwa makini, nitumbulie tu macho yako hayo. Na kurudia tena, kuwa makini. Ole wako. Fanya kilichokuleta. Ukijichanganya tu na kukata kichwa chako.